Sasa ukija kufanya comparison, huoni kama ukimchukua Chama ukampa game time anaweza akafanya makubwa zaidi ukilinganisha na ambayo amekuwa akiyafanya Feisal?
Fei kwanza, Fei msimu huu amecheza mechi 28, dakika 200, dakika 2377, na kwenye hizo mechi 28 ana mchango wa jumla wa mabao 17, kwa maana mabao manne na assist 13. Sasa kwa contribution ya mfumo huo, unajua na jana tuliangalia hapa Chama amecheza dakika 900 kwenye mechi 24 ambazo amecheza, maanake game time inakuwa ni ndogo. Tujaribu kufanya calculation la jana, tulipata almost kama Chama kuna mechi ambazo amecheza dakika 90 zote pale Yanga ni mechi 10 tu, of which kwenye mechi 10 ameproduce tayari ameproduce mabao 9, maanake almost, kwa sababu assist goli sita, assist tatu. Na ukiangalia kama mtu kwenye mechi 10 ameprovide mabao hayo mabao 9, ukichukua dakika 2377 za Feisal ukigawanya kwa mechi 28 alizocheza, yani kusema ugawanye kwa 90, unapata mechi ambazo amecheza full time zaidi ya mechi 24, kwani kwamba mechi zaidi ya 24 amecheza dakika 90 zote na mchango wake ni mabao 17. Kwa hiyo obvious kwenye wataalamu wa hesabu sasa kwenye wastani Chama ana wastani mzuri kwenye namba kuliko Feisal. Japo Feisal namba zake ni kubwa kuliko Chama, lakini ukichukua dakika alizocheza divide by time ambao amepewa, unaona, divide by ile goal contribution ambayo ametoa, unaona kabisa Chama contribution yake ni kubwa kuliko Feisal. Mimi niwe tu mwazi. Kiuhalisia tangu Chama ametua kwenye ardhi ya Tanzania, sijawahi kuona mchezaji ambaye unaweza ukabattle naye ukamweka yeye na Chama one against one wafanye vitu Chama atafanya vibaya kuliko huyo mchezaji. Sijawahi kumuona. Nishawahi kusema hapa hadharani kabisa, sio Aziz Ki, sio Pacome, sio nani. Yaani kuna vitu vingi ndio Aziz amemzidi Chama, labda kwa maana ile long range shooting yake, ni kwa maana shooting power na nini. Kuna vitu vingi pia Pacome amemzidi Chama, kwa maana labda kushuka chini, kuchukua timu, kuipeleka juu, kucheza maeneo yote ya mbele yale, wanasema labda winga kushoto anacheza, wa kushoto wa kulia anacheza, anacheza nyuma ya striker, anacheza tena nyuma ya namba 10 hivyo sawa. Lakini tunapokuja kwenye swala la Chama kuproduce namba akiwa kwenye eneo lake sahihi, tangu Chama ametoa kwenye nchi yetu, sijawahi kuona mchezaji ambaye unaweza ukamfananisha na Chama hata kwa kumka.